Gazeti Nipashe.
Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, Champion ukurasa wake wa mbele limeandika Samatta apewa uraia wa Kongo, Donald Ngoma Tambwe wakubali wasema safi sana, Simba yapiga mtu yaikwepa Yanga Mapinduzi Cup, Wawa yote kayataka Ivo Mapunda, mziki wa Yanga ni balaa. Na kombe la FA leo Jumamosi watacheza Arsenal na Sunderland katika uwanja wa Emirates saa 12 jioni. Norwich watacheza na Manchester City saa 12 jioni. Manchester United na Sheffield saa 2 na dakika 30 usiku. Na kesho Jumapili Chelsea watacheza na Scunthorpe katika uwanja wa Stamford Bridge saa 11 jioni. Tottenham na Leicester watacheza katika uwanja wa White Hart Lane saa 1 kamili usiku. Na La Liga leo Jumamosi Barcelona watacheza na Granada katika uwanja wa Camp Nou saa 12 kamili jioni, na Real Madrid watacheza na Deportivo katika uwanja wa Bernabeu saa 4 na dakika 30 za usiku. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili la Champion, ukurasa wa pili umeandika Cannavaro kumbe anamcheki tu Bosu, Azam hii haijawahi kutokea, majungu ya mtoa Kerry Simba, kuna kitu kombe la Mapinduzi. Ukurasa wa tatu ni ratiba mbalimbali za misimamo ya ligi, na ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika Aubameyang Arsenal mlietu, Coutinho nje hadi Februari na Sanchez bado out. Hili ni gazeti Champion na hizo ndizo taarifa ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Bingwa, ukurasa wa mbele ni Wafaransa wamfuata Samatta Dar es Salaam, avuliwa uraia wa Tanzania. Pia kuna habari ya nusu fainali Mapinduzi, Simba kuvaana na Mtibwa, Yanga dhidi ya URA, kiboko ya Kamusoko hatua Simba, na pia kuna habari ya Rais Magufuli ampongeza Mbwana Samatta, Moyes atamani kurejea Old Trafford, na pia kuna habari ya kurejea kwa Januzaj kutasaidia Manchester United. Ni Louis van Gaal ameona umuhimu wa kumwita Adnani Januzaj alipokuwa akicheza kwa mkopo ili amtumie kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester United. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa kuna habari ya Wafaransa wamfuata Samatta, Samatta avuliwa uraia, Simba kuvaana na Mtibwa, Yanga dhidi ya URA, kiboko ya Kamusoko hatua Simba, Magufuli ampongeza Mbwana Samatta. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti Bingwa kuna habari ya Yanga kombe la Mapinduzi letu, Ngasa Sherman kitanzini leo Sauzi, Yanga pale mbele ni balaa. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa kuna habari ya wanatisha Messi, Neymar, Ronaldo ndani ya kikosi cha UEFA.
Na tukitazama gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika mikwara ya Diego ya mtikisa Twitter, ni habari katika ukurasa wa pili. Manchester United kumbeba Hazard, Kerry aanza na Niyonzima, aikwepa Yanga kimtindo, Alexis Sanchez bado bado Arsenal, na Rais Magufuli ampa tano Samatta. Huyu ndiye Mbwana Samatta, ni taarifa ikiambatana na habari picha inayomuonyesha mchezaji bora wa Afrika. Mzee Ali Pazi Samatta anasema nilimwaga machozi niliposikia mwanangu akitangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mwanasoka bora Afrika, na taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa 12 na 13. Ukurasa wa pili umeandika Diego amtingisha mbuyu Twite, Kerry huyu ni Onzima, Kally Ongala kocha Majimaji. Dakika 90 nyota Simba atoa neno la moyoni, Simba yaikwepa Yanga kimtindo, Rais Magufuli ampa tano Samatta. Ukurasa wa tatu umeandika hawa vipi, hawa TFF vipi? Striker Azam ajipa moyo, Kimwaga Simba imeniweka darasani, Hall sasa amkubali Singano. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika hii kufuru mkwanja wa Guardiola noma, acha kabisa. Na habari picha inamuonyesha Pep Guardiola ambaye amezaliwa Januari 18, 1971 huko San Pedro, Hispania, akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 11. Nafasi yake ni kocha katika timu ya Bayern Munich kutoka taifa la Hispania. Hili ni gazeti Mwanaspoti na hizo ndizo taarifa zilizopewa uzito katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Uhuru Weekend, ukurasa wa mbele kuna habari picha ikijionyesha heshima, ikimuonesha Mbwana Samatta akiwa yupo kitandani amelala, huku pembeni kuna tuzo aliyoipata ya Mwanasoka bora barani Afrika. Lakini pia kuna picha rasmi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Pia kuna habari ya Jitu Patel aibuka afafanua kuhusu shamba lake. Bomoa bomoa ya majengo makubwa yaibuka Dar es Salaam, yahusisha na hekalu la mchungaji Rwakatare, yabainika kuna makubaliano feki yaliingiwa. Umea Kinondoni Ilala kama kawaida, vinara wanaswa ni katika operesheni ya wahamiaji haramu. Habari picha inajionyesha kama ifuatavyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Lakini tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu, kuna marufuku kuuza picha za rais zisizo rasmi, vinara wanaswa, Martha Mlata ajitoa wenyekiti CCM Singida. Pia kuna habari ya Dr. Shein ajivunia mafanikio Pemba. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Uhuru Weekend kuna habari ya Rais Magufuli ampongeza Mbwana Samatta ni baada ya kutoa tuzo ya mwanasoka bora Afrika, wadau watoa somo kwa chipukizi. Pia kuna habari ya Wastara afunga ndoa na habari picha inajionyesha kama ifuatavyo.
Na tukilitazama gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Magufuli awafunga midomo Ukawa, ni kutokana na kasi yake ya kutumbua majipu. Viongozi wasema anawamaliza kisiasa wajipanga. Chadema wakutana kujadili hatima yao kisiasa. Na habari picha inamwonyesha Maalim Seif, James Mbatia, Freeman Mbowe na Edward Lowassa. Bomoa bomoa yaipasua serikali, mawaziri wa wizara nne wajifungia kusaka mwafaka. Wananchi wawaomba marais wastaafu kuingilia kati, maofisa ardhi wanusurika kipigo cha wananchi. Taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Vita ya umea Ilala Kinondoni leo, 50% wanakunywa pombe isiyo salama. Na ukurasa wa ndani wa gazeti Jambo Leo umeandika Magufuli awafunga midomo Ukawa. Ukurasa wa 3 umeandika bomoa bomoa yaipasua serikali. Na ukurasa wa 4 wa gazeti Jambo Leo umeandika vita ya umea Ilala Kinondoni leo, 50% wanakunywa pombe isiyo salama. Captain wa JWTZ afa ajalini da. Ukurasa wa 5 umeandika Zanzibar yajivunia kuimarisha miundombinu, Mbeya kutumia bilioni 1 ujenzi wa machinjio, ucheleweshaji fedha wa kuhamisha miradi, dalali alalamikiwa kuvunja nyumba ya mjane. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Samatta awaunganisha Rais Magufuli Lowassa, baba yake amwaga chozi na Nape Simba watoa neno, Yanga walete tunachinja tu. Ni habari katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti Jambo Leo, ikiwa na habari picha ikimwonyesha aliyekuwa mchezaji wa TP Mazembe ya DRC Congo na timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta akiwa amelala huku amejifunika bendera ya taifa kwa furaha ya kunyakua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika anayecheza barani Afrika juzi jijini Abuja huko Nigeria. Hivi ndivyo ukurasa wa mwisho unavyoonekana wa gazeti hili la Jambo Leo, na hivi ndivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili unavyoonekana.